Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Jumamosi ya Aprili 14, Accra, Ghana, kutakuwa na ugawaji wa tuzo za filamu zinazofahamika kama African Prestigious Awards, ikiwa ni tuzo ambazo zinashirikisha washiriki kutoka mataifa mbalimbali barani Afrika, ambapo Tanzania imepata mwakilishi ambaye ni mwigizaji Monalisa kutoka kiwanda cha filamu nchini, ambaye anawania tuzo kwenye kipengele cha Best Female Movie Star of the Year, yaani mwigizaji nyota wa kike wa mwaka. Leo April 8, mwigizaji huyo mkongwe wa filamu nchini Monalisa amekabidhiwa bendera ya taifa na tiketi ya ndege na Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Dr. Harison Mwakyembe, ambaye aliambatana na Katibu wa Baraza la Sanaa la Taifa BASATA Bwana Godfrey Mngereza na viongozi kutoka Bodi ya Filamu nchini. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Monalisa ametusanua juu ya ishu hiyo baada ya kuposti picha akikabidhiwa bendera na Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Dr. Harison Mwakyembe na kuambatanisha na caption iliyosomeka: mapema leo nikikabidhiwa bendera na tiketi ya ndege kutoka Wizara ya Habari, Sanaa, Utamaduni na Michezo kwa ajili ya safari ya kwenda Accra, Ghana kwenye tuzo za African Prestigious Awards zitakazofanyika Jumamosi hii. Shukrani waziri wangu Mheshimiwa Dr. Harison Mwakyembe, naibu waziri Bi Juliana Shonza, bodi ya filamu BASATA na Watanzania kwa ujumla. Monalisa amekuwa ni mmoja kati ya wasanii ambao mara kadhaa hupata bahati ya kuchaguliwa katika tuzo mbalimbali nje ya nchi katika kuwania tuzo za kimataifa za filamu. Mwenyewe anaamini kwa kuteuliwa na kugombea tuzo kubwa na za kimataifa kama hizo ni sehemu kubwa katika kuitangaza tasnia ya filamu Bongo.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.